Katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, Sheikh Ponda Issa Ponda, tuko naye leo, amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive kubwa kuliko kabisa ya Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa na familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Sheikh, salamu alaykum.
Wa salam.
Hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
By the way, tumefurahi kukuona, muda mrefu hatujaonana.
Ndio.
Nakumbuka tangu mwaka jana kipindi kile corona ndio imeanza anza, tukapata nafasi pia ya kuzungumza na wewe.
Ndio.
Kwanza unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Naam.
Afya yangu ni nzuri.
Ndio.
Na katika kipindi hiki tunajaribu kuwa uangalifu kidogo kwenye masuala ya tatizo hili kubwa lilopo.
Naam.
Kiasi kwamba hata hapa nimefanya interview na wewe kwa sababu sikuweka nani kwa sababu mwenzangu umevaa.
Of course na distance pia tuko nayo.
Lakini vinginevyo ya kwangu pale distance yetu pia inatosheleza maana yake.
Ehe. Naam. Shehe, hivi karibuni tumepata pia na msiba kabla hatujaenda na interview yetu. Tumepata na msiba wa gwiji pia Maalim Seif Sharif Hamad. Tumepata pia na msiba wa katibu John Kijazi na wengineo pia. Lakini nataka tuzungumze pia kuhusiana na Maalim. Nitaka pia nikutafute pia. Tunafahamu Maalim alikuwa ni gwiji la siasa hapa Tanzania, na wewe pia umekuwepo kwenye huu ulimwengu kwa muda mrefu pia zaidi. Nataka pia nipate ufafanuzi kidogo, unamzungumziaje pia Maalim Seif Sharif Hamad?
Kwanza nitumie fursa hii kutoa rambirambi kwa katibu mkuu kiongozi.
Naam.
Ni msiba mkubwa. Ni msiba mkubwa kwa sababu ni kiongozi mkubwa wa taifa.
Ndio.
Lakini nafikiri vile vile ni mahala ambapo kwa sisi tulibakia hai tuna mengi ya kujifundisha. Kwa maana kwamba tatizo lilopo hapa kwetu sasa hivi la afya ila la ugonjwa, tunapaswa kujifundisha zaidi kutokana na matukio haya makubwa kama yanavyotokea. Lakini pia niseme swala la Maalim Seif, msiba ule tunasema msiba mkubwa. Ni msiba mkubwa kwa sababu yeye ni mmoja katika viongozi ambao tunaweza kusema wamepita katika vipindi vile ambavyo ni muhimu sana.
Ndio.
Amekuwepo toka kwenye awamu ya kwanza ya serikali huru.
Ndio.
Amefanya kazi serikali zote hizi zilizopita, amefanya kazi ndani ya zile serikali.
Ndio.
Alikuwa ni mtu ambaye ameshika nafasi zile muhimu sana.
Ndio.
Mweledi na kadhalika.
Ndio.
Sasa ni katika watu ambao walitoka kwenye chama tawala na wakawa na fikra nyingine.
Ndio.
Kutoka kwenye mfumo ulikuwepo, alafu uka nje. Haina maana kwamba ni makosa wala sio kwamba ni jambo baya, isipokuwa ni kwamba ulikuwa una fikra nzuri kubwa zaidi ambazo wewe uliziamini kwamba ni nzuri, lakini ikawa hazikupata nafasi kwenye ule mfumo ulikuwepo au kwenye mahala pale ulipokuwepo. Kwa hiyo ukaamini kwamba basi maadamu kuna sheria zinaruhusu au taratibu zinaruhusu, basi utumie fursa hiyo ili uangalie namna gani unaweza kutekeleza zile fikra zako. Maana sio kupoteza, kwa sababu ni utaratibu wa kawaida, kila mtu atakufa maana yake. Kuondoka kwake kunaleta ile upungufu fulani, kwa sababu tunaamini kwamba zile fikra kubwa alizokuwa nazo pia zitakuwa zimekosa usimamizi ule mzuri zaidi. Hilo ni moja wapo. Lakini lingine ni kwamba huu mwelekeo ambao ulikuwa umejitokeza sasa hivi, alikuwa ni mtu ambaye ameingia kwenye serikali, ile serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Na ukiangalia kwamba katika ile serikali mtu mkongwe alikuwa ni yeye.
Yeah.
Alikuwa ni mtu mkongwe na alikuwa na hizo fikra za mpya ambazo sasa ni tofauti. Kwa maana hiyo kwamba zile fikra zake zilikuwa zinaweza zikawa na mchango mkubwa sana. Uwepo wake yeye pamoja na rais yule aliyopo sasa hivi, Rais Mwinyi, kungekuwa na matumaini makubwa sana, kwa sababu yule ni kijana na ni mwanasiasa, lakini kwenye maeneo yote hayo bado ni huwezi kumlinganisha na Maalim.
Na Maalim, naam.
Kwa hiyo uwepo wake na uwepo wa Maalim pamoja na yale ambayo anayesema yeye mwenyewe Rais Mwinyi, kwa maana kwamba anahitaji maendeleo, anahitaji umoja ule wa Zanzibari, na kadhalika. Sasa kuwepo na Maalim pale ni wazi kwamba kulikuwa kuna matumaini makubwa.
Ndio.
Sasa hilo kwa namna moja au nyingine kibinadamu tunahisi kama kuna ugumu, yani uzito katika kuendelea ile dhamira yenyewe.
Ndio.
Lakini tunacho sifu katika mambo ambayo aliyofanya, aliweza kujenga foundation nzuri sana kule Zanzibar ya watu.
Ndio.
Kule hakuna upungufu wa watu wa aina yake. Wamejenga, ana watu wengi wanaofanana na yeye ambao wanaweza wakarithi na wakavaa vile viatu vya Maalim na taifa likaenda. Kwa hivyo kubwa zaidi ni kwamba tunachohitaji hapa ni kuangalia kwa watu ambao wale ambao tuko karibu, wale ambao wako kwenye nafasi zile, kuhakikisha kwamba anapatikana mtu ambaye anaingia pale ambaye anaweza akarithi akaweza akaenda vizuri, na bila shaka tunaamini kwamba yupo. Kwa hivyo niseme kwamba msiba huu ni mkubwa na hapana budi, kwa sababu ni utaratibu ambao ameweka Mwenyezi Mungu uondoke.
Ndio.
Lakini ule msingi mzuri uliowekwa tunapata matumaini makubwa kwamba bado tunaweza tukapata matumaini makubwa ya kufanya vizuri zaidi kama vile ambavyo alivyokuwa na focus yeye mwenye Maalim Seif.
Ndio. Ndio. Natamani kufahamu Sheikh Ponda, ulipata nafasi ya kuwa karibu kidogo na Maalim kipindi cha uhai wake kwa njia ya aina yote pia?
Nilikuwa naye karibu sana. Yani kwa miaka mingi sana katika siasa, kwa sababu siasa zetu kwa ujumla Tanzania na sehemu nyingine duniani, viongozi wa dini ni safu katika safu za uongozi wa nchi.
Ndio.
Kwa hivyo kunakuwa kuna maingiliano makubwa kati ya viongozi wa dini na viongozi walioko serikalini. Sasa katika viongozi wa dini ambao wameweza kuwa na mahusiano na kwenye maeneo ya kisiasa, mimi nasema ni miongoni mwa hao. Kwa hivyo ushiriki wa kwenye masuala haya ya kuingiliana katika masuala ya kisiasa ni mambo ambayo tumefanya kwa muda mrefu sana. Kwa mimi Maalim nimepata kukutana katika namna nyingi sana na namna tofauti tofauti za kisiasa. Tumekuwa tukiweza kukutana na tukaweza kushauriana katika masuala ya kisiasa, na mimi nimeweza kufahamu mengi kutoka kwake, na mimi kama kiongozi wa jamii, yale ambayo alitaka kuyafahamu kutoka kwangu, kutoka kwenye jamii ile ambayo ninatoka mimi ya jamii ya Kiislamu na watu wengine, aliweza kupata mengi kutoka kwetu sisi.
Ndio.
Kwa hivyo ni mtu ambaye naweza kusema niko naye karibu sana. Kwa mara ya mwisho hapa tunaweza kusema kwamba walipokuwa wameingia kwenye kutofautiana kidogo katika masuala ya chama kule wao wenyewe, walitafuta ushauri kwenye maeneo cha CUF.
Okay. Kipindi cha CUF hiki?
Walikuwa wanahitaji ushauri wa watu mbalimbali ambao wanaweza kuchangia kuwasaidia katika ile jambo lao. Kwa hivyo mimi pia walinishirikisha. Walinishirikisha na tumekaa mara nyingi ya Maalim. Tumekaa vikao huku, lakini pia tumeweza kukaa vikao kule visiwani.
Visiwani,
Kwa maana hasa ya kualikana. Kwa hivyo mimi nimewahi kwenda kule na tukafanya vikao vingi muhimu, tukazungumza, na huku pia tumewahi kukutana tukakaa tukazungumza masuala haya ya kisiasa. Lakini hata katika mambo mengine vile vile ya kisiasa tumepata kukutana tukaweza kushauriana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa karibu. Mara mwisho kabisa ni wakati wa siasa hizi za hizi zilizopita, tulikutana Pemba.
Zilizopita. Ndio.
Sisi tulikuwa tumekwenda kule kwa ajili ya masuala haya ya kuangalia namna gani wananchi wanaweza kushiriki vizuri na kuwe na matokeo yale ambayo yanaweza kuletea maslahi makubwa. Kwa hiyo tulikutana nyumbani kwake, tukakaa tukazungumza mambo mengi tu ya msingi pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema kwamba tumekuwa na karibu, lakini pia hata kwa njia za mawasiliano ya simu tumekuwa tukiongea kwenye simu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafahamu kwa muda mrefu na tumekuwa karibu kwa muda mrefu toka wakati wa serikali ya awamu ya kwanza, tuli watu ambao tulikuwa tunaweza kukaa na tukajadiliana naye sana.
Ndio.
Kwa sababu kwanza alikuwa ni mwanasiasa ambaye alipenda ushauri, kushauri na watu, na kila yule ambaye aliamini kwamba huyu ni mtu ana mawazo mazuri, anaweza akasaidia kwenye fikra zile za ule mwelekeo, basi alikuwa anaweza kukutana naye na akaongea naye. Kwa sababu ya namna hiyo basi niliweza kupata fursa ya kuwa naye karibu na kuzungumza naye.
Ndio. Natamani kufahamu pia 2010 na 2010, 2015, I mean 2015 kipindi yupo CUF Maalim Seif Sharif Hamad, Waligomea kuingia kwenye serikali hii ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar.
Yeah.
Lakini 2020 amekubali kuingia, lakini alikubali kuingia akiwa na pointi chache sana, lakini pia akiwa na wawakilishi wachache na wabunge pia wachache. Watu wengi iliwasitua sana kile kitendo cha Maalim kukubali pamoja na chama chake kipya cha ACT Wazalendo kukubali kuingia kwenye serikali hii ya umoja wa kitaifa. Natamani pia kufahamu kwako, haikukustua wakati kipindi ambacho cha 2015 alipogoma alikuwa na asilimia kubwa zaidi, lakini alikuwa na wawakilishi wengi, lakini pia alikuwa na wabunge wengi pia zaidi.
Yeah, mimi of course kila mmoja alishtuka, kila mmoja alishtuka, lakini unajua kwenye masuala haya huwa yanakuwa na namna mbili.
Ndio.
Kuna yale mambo ambayo pengine kama ni taasisi moja.
Ndio.
Kama ni watu mko kwenye taasisi moja, kuna mambo ambayo mnapanga, halafu kuna utekelezaji.
Utekelezaji.
Sasa yale mambo mnayopanga ni kwamba mnaweka ile misingi ambayo kulingana na ile agenda yenu, mnaweka misingi kwa mujibu wa ile agenda yenu.
Ndio. Ndio.
Alafu na utekelezaji. Sasa kwenye swala la utekelezaji, wale wanaopewa majukumu ndio wanaokuwa na maamuzi kwenye masuala ya utekelezaji kulingana na ile hali ambayo wanaiona kule mbele jinsi ilivyo. Yani kwa mfano watu mnaweza mkaamua labda pengine mathalan kwa mfano mmeamua mnaingia kwenye vita.
Ndio.
Sasa mtapanga ile vita itakwendaje, lakini kikosi kinapoingia kule vitani, yani hamwezi mkapanga kule kwenye utekelezaji kule itakuwaje, lakini wale waliokuwepo kule wanaamua, wanaweza kaona kwamba hali iko hivyo akaamua. Na hii ndio pengine kilichoweza kutokea labda kwa Maalim, kwamba pengine watu walikuwa wanafahamu yale mambo ya msingi walikubaliana, lakini yeye kama mtu ambaye kwenye utekelezaji alikuwa ameona mambo mengine zaidi.
Ndio.
Na mamlaka inamruhusu kuweza kubadilisha zile mbinu za kazi au katika kuliendea jukumu lenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo of course akitokea kitu kama kile mtashtuka, lakini kwa sababu nyie mnaamini kwamba yule mtu anasimamia ile agenda, mnakuwa mnaamini kwamba dhamira ni nzuri.
Ndio.
Yeah, mnajalia kwamba ile dhamira yenyewe ni nzuri, kwamba amezingatia kwamba ile hatua inalenga kwenye kufanikisha ile agenda yenyewe. Kwa hivyo nikirudi kwenye hoja ya mshtuko ni kwamba watu wanaweza kashtuka kama ulivyosema kwa zile hoja.
Ndio.
Lakini bado mkirudi kwa maana katika ile nidhamu, ile protocol ya ufanyaji na kule kuaminiana, mnajalia kwamba hiyo ni katika utekelezaji. Ameona kwamba njia ile itakuwa ni sahihi kwa mujibu wa ile agenda au katika kufanikisha ile agenda, na mnamwamini, basi mnakubaliana na kile ambacho kilichofanyika. Kwa hivyo niseme kimsingi sura iko kwa namna kama hiyo katika swala hili.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.